Ndugu yangu, usikubali shaka ichukue mkondo mpya wa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda shaka ni kumtazama Yesu peke yake, kama vile Petero alivyomtazama Yesu. Nimeombewa, nilivoyerwa, ndahola kisha. Aha. Saa nyingine mimi huwa naongea peke yangu njiani, alafu kaangalia, sije ngawa ninaangaliwa ninaongea peke yangu. Maana huwa kuna mtu amekuja ananihubiri. Naomba aha. Alafu nasema, jina basi ndio wakona kile kwa maneno ya mtu kwenda wasimu. Haleluya. Shindwa shetani. Shindwa shetani. Wakona ile kwa maneno yangu hapa. Lakini ninayaze kuza kare kugonga kare na kata na upanga. Aliko Yesu. Shindwa shetani. Alafu moto kana shwari. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia utamshinda shetani huyu wa shaka ukimwangalia Yesu peke yake. Mwangalie Yesu peke yake. Haijalishi ni mawimbi ya namna gani yanakupitia, mwangalia Yesu peke yake na utajua ya kuwa Yesu ana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho wewe kwako ni kigumu. Haleluya. Mwangalie Yesu peke yake. Mwangalie Yesu, siwe kabisa, usipepesuke kabisa. Haleluya. Maana adui shaka atakutembelea, akunong'onezee, akwambie hivi na hivi, lakini wewe kuwa imara, mwangalie Yesu peke yake. Haleluya. Aliko Yesu. Mwangalie nani? Yesu peke yake. Mwangalie Yesu peke yake. Na uwe na ujasiri, ujasiri wa kana kwamba umezaliwa na ujasiri kuongea kiume ndani ya roho yako, kuongea kiume. Unasikia kuna mwambie, lakini havitakuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini havitakuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo imani ambayo itakupatia ushindi. Ikimaliza, nikapigiwa simu Malindi 98, 99 hapo. Ni 98, Adam akiwa katika mitihani. Na nikaambiwa Adam hali yake ni mbaya, ana chronic anemia, hata hayuko kwa mitihani. Umepigwa simu na dadako, ni uende mara moja. Simu imepigwa kazini. Niko Malindi, Adam yuko Shimo la Tewa, lakini naambiwa yuko Mombasa kwa sababu ya kutafuta matibabu. Roho ikasema, hiyo ni simu umepewa, ni simu, ni ujanja tu, lakini huyo amekufa. Watu wataongea maneno ili kusudi usishtuke, lakini huyo amekufa. Haleluya. Si unajua watu wanaambiana watu namna hii, ndugu yako hali yake ni mbaya, hata sijui utamkutaje, kumbe amekufa tayari. Sasa mimi nikahubiriwa hivyo. Hiyo ni sauti ambayo inaongelewa ndani yangu. Nikapiga magoti. Nikamwambia, ninaikansel hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kwa imani. Na nikasema, Bwana, namchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo huyo ndugu yangu. Nitaenda kumwona ni mzima hapo alipo. Sasa ninasafiri kwa matatu, lakini hizo jumbe zinazokuja, utatoka mbona inyoluka hiyo, utatoka mbona inyoluka. Kumanya mautu siku zino, hundambiro kala yuzefa, hiyo yuzefa. Nakwambia nimeketi katika matatu, lakini ninamenyana na kitu. Haleluya. Mara nazo katika jina. Tazama abiria mwenzangu. Katika haleluya. Nikasafiri, lakini nina imani ninamshinda huyu Daudi, namshinda. Ninamshinda kwa njia. Safari ya kutoka Malindi mpaka Mombasa haikuwa tamu. Haikuwa tamu. Jana nakuja nagonga tu. Wewe utaenda kukuta amekufa. Nikamwambia Mungu, mimi siamini hiyo roho.
Na ninaamini Mungu una uwezo, maana nimemchovya ndani ya damu. Si anakuwa hana damu yeye, mimi nimemweka ndani ya damu. Haleluya. Natembea ujasiri, nimesahau ujasiri ndani yangu. Kashuka Bombolulu. Hawa. Ninatembea, lakini shetani anamwambia tembea ukisikiza sikio. Unaweza kusikia kabla kuza kwa jira au nyumbani ukasikia kachemi watu wanarira. Lakini kai kusi. Haleluya, haleluya. Hodi. Akafungua simu. Hata aliyefungua, hata Florence hapo hapo, ni yeye ndiye alimfungulia. Sema, oh Bwana, umenijibu maombi yangu. Haleluya! Nikasema ni muujiza tayari, ni muujiza tayari. Florence alipokuja akasema, umekuja? Hebu nataka ale, halafu twende Makadara chap chap. Maana ni leo akaingizwe damu. Matso gare yakabisa na yuyu mtu yuyu. Ni mkongo. Ni mkongo. Lakini mimi ndani yangu nashuhudiwa kwa kuna kitu tayari kimefanyika. Nashuhudiwa Mungu ametenda. Tukaenda kufika hapo Makadara, tafutwa mishipa iye kayoneka mishipa. Akabika. Kwanza kabisa tulipopeleka hiyo ripoti ya hiyo private hospital, peleka hapo. Yuko 4.4 huyu. 4.4. Hebu lala hapa mara moja. Huruhusiwi utembee. Maana anytime you can collapse. Wewe unaweza kuanguka wakati wowote. Sio haya. Huruhusiwi tena utembee. Yeye asema, mimi naenda mwenyewe mimi. Hata msinishike, naenda mwenyewe. Alipopimwa yuko 2.1. Wale madaktari wanaweza kuniambia. Yaani madaktari wanashangaa na wao huyu kwani yuko namna gani? Anatembea mwenyewe. Sema anatembea mwenyewe, tumejaribu kumshika lakini akasema msinishike. 2.1. Sema huyu hakuna kingine, ni damu point 2 zipatikane. Kabla nitoe tayari nitoe. Nilipopimwa hivi, baba endelea kula chakula wewe, damu yako haikusaidii. Wewe hata hutatusaidia. Akapimwa Paulo leo, hata wewe pia damu yako haikusaidii. Utafanyaje? Nikamwambia Mungu, naona kuna kizungumkuti hapa, pepo aingilie kati tena. Lakini huyu nilimchovya ndani ya damu toka Malindi, yuko ndani ya damu yako huyu. Lakini yule mwovu hakosi kuja, hagusa tu. Nakwambia alilala bila damu ya mtu, alilala bila kupata damu. Tukahangaika, tukaenda blood bank, tukaenda pata moja, panti moja. Sasa vile tumepata panti, daktari anavuta sigara. Tumeenda na daktari huko nani pembe za ndovu huko kupata hiyo damu. Anavuta sigara huyo daktari ambaye ameshika hiyo damu. Mungu wenu ninyi mna Mungu nyinyi. Tuna Mungu sisi. Wewe daktari unaivuta sigara unasema tuna Mungu. Mungu wenu, mna Mungu kweli nyinyi. Manake yake ni O ile ambayo haipatikani hivi hivi. Ni O ngapi ile mama? O negative ama O yenyewe ile ambayo haipatikani ndio ya damu. Inatakikana ingizwe damu. Amepata panti moja. Mungu wenu. Nyinyi mna Mungu nyinyi. Sema amejibu. Anajibu yale maombi. Tukaenda. Damu haiwezi kuwekwa, inatoka kwa fridge mpaka asubuhi. Wamejaribu mishipa haipatikani. Lakini mwisho kabisa kapata kamshipa. Kaanza kuingia damu. Asubuhi namuona samacho yameanza kuwa. Nikasema Mungu ameregesha uhai. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Daud anaweza kukumalizia mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Shaka anaweza kukumalizia mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akampelekea mtoto overseer kule Malindi. Muombe baba overseer, mtoto wangu, muombe mtoto wangu, muombe.